Kofi ukinicheki nadundika, nilipoachishwa kazi walidhani nitasuta, leo niko juu leki kofi nadundika.
Na hiyo tuambie ati mna shout. Tana.
Kama unaamini umesaidiwa na Mungu,
Wapi? Mtu alikuwa anasikia.
Hii ni proof.
So amesikilia wapi kwa radio?
piga kelele, kelele moja, kelele mbili.
Ilikuwa hapa kiasi. Na hiyo tunaingia.
Kama unaamini
Kama umesaidiwa na Mungu we, piga kelele, kelele moja, kelele mbili, kelele tatu.
piga kelele, kelele moja, si upige kelele. Kelele nne.
Ah, wapi?
Ah, wapi?
Wapi wao eh?
Hiyo ni Fina.
Fina.
Wimbo unaitwa Sisi ni Wale.
Sisi ni wale.
A song.
Sisi ni wale tumebarikiwa.
Yeah.
We are blessed.
Exactly. Very blessed.
Naweza sema we are blessed.
Exactly.
Dear viewers at home, welcome here at Views and
Mm-hmm. It's called Views and Vibes Fiesta Monday.
Views and Vibes Fiesta. Fiesta Monday.
Yeah.
Mnanijua kama your host.
Yeah. Presenter.
Present ama host.
Yes.
Naweza sema okay, your host, wewe ni co-host ndio? Tunasemanga pale kuna mwanamke kuna co.
Mm-hmm.
Co.
Not really.
So Waluya wote ni co.
Not a must. Not a must. It depends.
Sababu wanaongeanga co.
Hakuna kitu kama wewe acha kutuchomea.
Ah, welcome back to Views and Vibes Monday Fiesta hapa katika Zetech Radio.
Unachomea. Aha. Mhm. Mhm. Exactly.
Sorry, that's Real Insight TV sponsored by Zetech Radio.
Uh-huh. Exactly.
Yeah. Well, it's a Monday.
It's a Monday. I can see.
We
Uchovu ya weekend yote iko leo.
we nakwambia.
And that's why tumeamua kuanza na Mungu hii wiki, eh?
Ili tuanze na Mungu.
Exactly.
Hiyo najua tulisema watu waende kanisani.
Weekend yako, how did you spend your weekend? Hukuniambia.
Tulisema watu waende kanisani.
Mara ya mwisho tukiwa hapa, that was on Friday.
Tukasema wale walienda kanisani watuombee.
Wewe ulienda, wewe uliambiwa utaenda kanisani.
Nilisema watuombee. Mi nasema wale walienda kanisani, nilisema watuombee.
Aha. Aha.
Kama vile alisema nilikuwa niende pale burudani.
Aha.
Ni burudani ya.
Mhm.
And then tulikuwa vizuri.
Mhm.
Na weekend sasa tu weekend imeisha vizuri.
Mhm.
Weekend imekuwa nzuri sana.
Lakini hukuenda kanisa, that is the main point nataka. Ulienda hukuenda?
Kanisa.
Hukuenda.
Acha tutajua.
Acha kufikiria. Na ulitudanganya hapa Friday ati utaenda kanisani.
Acha tutajua. Tutajua. Mimi sikudanganya.
Hukuenda.
Haukuwa na mimi.
You lied. I was with you.
Haukuwa na mimi. Wapi?
Here.
Wapi?
This show.
Ni ulikuwa na mimi weekend?
Spicy Thursday. Yeah.
Weekend ilikuwa mimi?
Not weekend, but actually kulingana na vile kulingana na venye ambavyo nimekuuliza hiyo swali.
Kama sikuenda kanisani, muulize. Muulize, mimi nilikuwa NBNB. Nilikuwa NBNB na bado ako hai. Kama alikuwa na mimi bado ako hai.
Sikia sasa. Sikia.
Kwa hivyo mimi mwanaume mzuri pale.
Ah, wango. Anyway, guys, thank you so much for joining us. We don't take your presence for granted.
Kabisa.
And we want you to comment and give us your views about this show.
Yeah.
And we want to talk about the trending issues that are going on. And I want to give you all the rumors. Udaku yote unaenda kupata kwangu. Udaku yote niulize mimi.
Mimi nakwambia udaku ile iko pale.
I'm going to tell you everything.
Udaku ile tuko nayo.
Everything that has been happening, the new songs and what these musicians are doing right now currently, and everything that is happening. Just ask me. Your mood maker, aka your day maker, yeah?
We. Acha tuanze. Kuna a one and hot story.
Uh-huh. Mm-hmm.
Umeifungua simu ya mwanaume? Simu ya mwanaume.
Hapo sitasema sana.
Uende ufungue simu ya mwanaume, uscroll mpaka kwa S, alafu upatane na app inaitwa Snapchat.
Uh-huh. Yeah. Aha, Snapchat.
Kwa mwanaume, alafu unapata zile filter ako nazo ni filter tuseme ya kimusichana.
Aha. Mhm. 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 Aha.
Tuko na one of our celeb anaitwa Gloria Nzalo.
Mhm.
Anauliza, I quote, "Why would a whole man be using Snapchat filters?
Mhm. Mhm. Mhm.
Why are you in TikTok begging for roses?
Mhm.
Men should be doctors, engineers and pilots.
Mhm.
Leave TikToks and find proper jobs.
Mhm.
TikTok is for girls."
Uh-huh.
Ai.
So, do you agree with that statement?
Ai, uongo.
Why?
Uongo.
Why?
Mbona nisikuje TikTok? Mtanipataje katika mtandao? Sasa kama sasa hii hapa tuko wana TikTok yetu inaitwa Real Insight TV.
Uh-huh, yeah. Mm-hmm.
Nikienda pale niende live.
Mm-hmm.
Siwezi omba roses. Rose is a sign of love, you know?
Mm-hmm.
It's a sign of love.
Okay, but you're also getting money from the roses.
Yeah, I'm also getting money.
So meaning everyone who is in TikTok, everyone mwenye anaendanga live kusema tap tap the screen, you are a beggar.
Tap tap, tap tap the screen, hey guys, tap tap the screen.
That is begging.
But that is true.
That is begging because uko pale live, maybe umeingia usiku ama mchana, Kwanza, hey, my friend, wacha nikwambie, kwanza hujaingia TikTok wakati wa usiku kutoka saa 4 hapo hadi saa 9, hadi saa 9.
Sana sana usiku, inakuwa usiku. Ah, sipendi. Tangu Brian Chira ingie live yangu nilikataa. Tangu Brian Chira ingie live yangu nilikataa.
Ukakata hiyo mambo.
Nilikataa hiyo mambo. Actually that account was hacked, ikatolewa.
Wacha sasa, listen, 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 wait, wait, let me tell you something. Ukiingia TikTok yale masaa ya usiku, mostly from saa 4 kuendelea hadi saa 9 asubuhi, vitu ambavyo unapata huko, my lord, I can't explain.
Za kushangaza.
Yaani unapata watu, vitu zingine zinauzwa huko. Hey Mungu.
Yeah.
I can't mention.
Nakumbuka hizo nyakati.
I don't have the strength.
Nakumbuka hizo nyakati.
Alafu, ay, you see.
Remember last year there was this scandal Brian Chira was having over being naked in TikTok.
So, mm-hmm. Yeah.
And okay, before nianze kujua Brian Chira vizuri, I was a good fan of Brian Chira. You know, they yeah, he was.
And I heard that he was masturbating. Was that true?
Oh, sorry, sorry guys, I don't know.
Live on TikTok.
I don't know. I don't know. I don't know.
So you don't know. And that is what I heard and that is what I saw.
I don't know. I don't know. For me, I don't know.
So meaning it was there and meaning it is real.
Don't crucify me. Don't crucify me.
So those are some of the things that are happening in social media right now.
I was done with Brian Chira. Wherever Brian Chira is, I don't know.
Uh-huh. We don't know anything about Chira, but nowadays by the way amenyamaza.
No, no, no. Sorry. Sana.
Sijamkuwa nikimuona hadi by the way sijakuwa nikiona video zake. Nowadays
Actually, hata hajawisha anyone happy new year.
it doesn't appear in my nini for you page FYP, so I don't know why.
Eh. Eh, how?
I can't tell.
Uh-huh.
But anyway, maybe he has some issues or maybe there is change.
Uh-huh.
I heard that change is inevitable.
Eh.
So maybe he changed, you see, from the things that he has been doing, and I can't talk much.
Yeah. So, since then, after my account was hacked, niliacha mambo ya kuingia live hiyo masaa.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, they say once you see some things, you move out of it.
Mm-hmm. Mm. Yes.
So, exactly.
Once bitten, twice shy.
So, kuna time nilikuwa naingianga hiyo masaa, I was good at, nilikuwa najitanga pale Trinity Media Production.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
And still bado the company is there.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunaingia mnacheka kina Cheryl Kabugi hapo nakumbuka, kina wanaitwa Live Story 328.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakumbuka pale tukiingia live tunacheka kudiscuss how marriage is. Eh.
Mm-hmm.
So, things were so good. Vitu zilikuwa zinaenda vizuri sana until hey, until when I met this thing inaitwa hey, we masturbation ya saa 8
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. And that is at night.
at night.
TikTok live. Uh-huh.
Eh. Eh.
Mm-hmm.
So, hey, okay. But tunasema ni sawa.
Mm-hmm.
Mi mambo ya usiku, no, I'm not a night circle guy.
Mm-hmm.
Kama si klabu ya mpaka saa 7, by the way ikifika saa 7 niko klabu, inaita taxi.
Mm-hmm.
I rather call a taxi.
Mm-hmm.
So, pale Gloria amesema si vizuri wanaume kuwa TikTok.
So, uh-huh.
And I totally disagree with you, Gloria.
So, why do you disagree?
It's an earning process.
It's a uh-huh.
It's an earning platform. Eh. So, but okay, kwa Snapchat, okay, for Snapchat I can say, okay, for Snapchat I can say that's a big okay.
So, as long as you're making money, you don't have to care what you are doing. Mm.
For Snapchat kwa boy, haikai poa sana.
Yani haikai vifiti 'cause sasa we ni boy unapiga picha na filters like aje.
Unapatikana pale, okay, like okay. Exactly, kama mimi sahi.
Na wengine wanasema hizi filters ziko hapa zitumiwe, hizi filters zilikuja hapa zitumiwe.
Eh, kama mimi sahi nijipate niko na suti.
What about that? Mhm.
Alafu niko pale nje napiga selfie, nimetumia filter fulani pale.
Mhm. Sio jipate uko nayo.
Ah, nijipate.
Uh-huh. Uko nayo, sio jipate.
Nijipate. Sina, mimi sina.
Already uko nayo. Mhm.
Sina Snapchat mimi.
Mhm.
Mimi sina Snapchat kwangu. And I love being natural.
Mhm. Mhm.
No filters. If you see my photos, no filters.
Mhm. Mhm.
Yeah, so kwa TikTok I can say it's okay.
Mhm.
It's okay to use TikTok for both.
Mhm. Mhm.
But for Snapchat, hey maboy, Snapchat tuachie mademu walai.
Mhm.
Maboy, tuachie Snapchat mademu tu.
Mhm.
Acha waringe. 'Cause kuna dem kama inaitwanga huyu dem wa Facebook.
Mhm. Oh, demo Facebook.
Alisema ukitaka kuona kama yeye ni msupu, muangalie mara moja na usimwangalie tena.
Mm. No, unamwangalia mara moja kama umeondoa.
Mara ya pili yeye ni ugly. Eh. Unamwangalia hivi unatoka, eh?
Hey, Facebook, demo wa Facebook na Kimbikimbi by then nimekuwa nikifuatilia.
Na kimbikimbi.
So these people are really fighting. Wana quarrel sana.
Inaitwa
So do you think that hii kuquarrel yao ni ati tu they are real enemies ama it's just content, like these people talk but they do make content?
I can say it's only clout chasing.
That's just content.
It's clout chasing.
Uh-huh.
Yeah, ile tu kutafuta fame.
Uh-huh.
Unaona?
Okay.
So huyu adis huyu, huyu adis huyu, unaona?
We are not this whole and that's how they work.
So ni hapo tu. But ikienda huko nyuma ya tent, ai, wanasemanga, unapata mtu anasema, aki my marriage is not happy, lakini ako na watoto wanne.
They are good friends aje. Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly.
How is it not happy?
Yeah.
How is it not happy?
Okay, you can have kids, but you're not yet happy.
Eh? Eh, no.
Who said that having kids makes you happy in a marriage?
How are you going to work somewhere happy?
You must make her happy to go there.
Okay, you see, hey, my friend, let me tell you something.
No, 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 no.
And that's why they told you, na ndo maana mkaambiwa mchunge sana msije mkalea watoto ambao si wenyu.
Guys, guys, eh? Mhm. Ah, where?
And I saw another meme, and the meme was like, okay, so ati this was the guy sasa alikuwa anasema ati, hey, nashukuru Mungu sikukuwa dem, ati afadhali hivyo mimi ni boy, ati saizi, what was that meme saying?
Uh-huh. Eh.
Oh, there is this girl anasema ati nashukuru Mungu, mi nilikuwa mwanamke, juu kama ningekuwa mwanaume ningekuwa nalea watoto hata sijui ni wa nani.
Mm. Mhm.
Nikifikiria ni wangu, ati at least saizi kama mwanamke nalea mwenye najua ni wangu.
Well, mm. Eh, eh. Mi nasema tu like okay. Mi okay, kuna this family wanasema they are not happy.
Yes.
Mm?
Families are not happy by the way.
They are not happy.
Most of the relationships, uh-huh.
Lakini for me, okay, for me, for you to ndio uende upate hiyo tendo. Hauwezi enda tu nilikuwa lazima. Okay, hiyo ina happening for those forceful. Unajua kuna those forceful marriages. But if you are living with your wife peacefully, okay, na mna okay na mwelewani, lazima yes kuna ile sometimes nasema okay, ni sawa babe, kuja tu ya leo, unaona? Okay, mnaelewa, you understand?
Hey, my friend, my friend, let me tell you something.
You understand, eh? Mhm. Mhm.
When these people ukiona wako na trouble and they're telling you that they're not happy in their marriage, trust me, that is happening nowadays.
Mhm.
Have you seen the number of guys when wako married venye wanatafuta wasichana huko nje na wanawaweka vizuri, and then utapata like they're telling guys, you see, I don't talk with my wife, kila mtu analala different beds.
Mhm.
Hizo vitu happen. Utapata mtu amezaa watoto vizuri, but imefika tu mahali watu wamekosana, but sasa they can't separate because unajua sasa mtoto anataka love ya baba na anataka love ya mama.
Mhm. I guess we
So unapata these two parents are not talking, and if the parents are not in good terms, the kids are also going to suffer.
uh-huh.
Wanasemanga papiganapo fahari wawili nyasi huumia.
Mhm. Ni nyasi umia. Nyasi ni nini?
So when these two people are fighting, leave alone kitanda, I'm talking about the kids.
Kitanda. Nyasi ni kitanda pale. Eh?
So like when these two people are fighting, the wife and the husband, obviously there is no peace in that house.
Uh-huh.
So the kids are going to suffer mentally and emotionally, because they'll be like, okay, maybe the dad is somehow abusive.
Mhm. Mhm.
So you see, maybe the dad is somehow abusive, beating the woman each and every time. So the kids will be like, oh, our mother is being beaten each and every day. Our dad is very abusive. So like a lot of those things. So it makes even the kids undergo stress and depression, and they're young kids.
Mhm.
And that's why I tell people that even kids always have stress. Hakuna mtu hana stress. Hata mtoto wa miaka ngapi ako na stress.
Ako na stress.
Because when akiona hivyo ndo family inakaa, and that's why utapata mtu akikuwa mkubwa, like hivyo ndo ana treat the opposite gender.
Mm.
Why? Because that is how aliona wanafanya nini mwenzake anatreatiwa.
Mhm. Mhm.
Maybe akiwa mdogo aliona my mom anatreatiwa this way.
Anatreatiwa.
So like, okay, maybe anakuwa akijua that women should be treated in such a bad way.
Mhm.
Ama if the kid is a male gender, so like atagrow akijua, okay, we should mistreat women, we should mistreat women.
Mhm.
And that's why unapata watu wengi wamekuwa na wako na hiyo like how do we always call it, child trauma, kitu kama hiyo.
I should say I should. Mhm.
Like hizi vitu zinasumbua watu. Parents, parents, what can you tell these parents?
Mhm. Parents, grow your child well. Wanasemanga grow them properly. And for that, acha tusikize one of Nyashinski video nasema properly featuring Femi One pale.
Exactly. Yeah.
Unataka vile anaichapa mpaka ila
Kambaka ilale basi harakisha njoo.
Ishanjo atichapa mpaka ilale.
Hey.
nanukia shashamane usipende
Nini inachapwa? Nini inachapwa?
Ah, hii si ile kitu.
kumudia ladha
It's Monday.
Kitu gani wewe?
Acha tusipe acha tusipatie watu weekend vibes.
It's Monday vibes and views.
kita
Yeah.
Wakitaka weekend vibes wapate wapi?
anzishi vita Iza, nani
Spicy Thursday.
Exactly.
ukinita tuma mamita ama lipsinka wanawaingiza napanda stage naona miujiza originator baba wa keja wananitii wananiiga nilikuwa nachoma mpaka kwa filter kabado uko ushago life iko order mpaka ukweli na sound unachocha.
Vile naifanya sio hoja,
Sio hoja.
Yeah.
huku isi ni si tunazoza, tunaifanyaga
Proper. Proper.
proper, tunaifanyaga
Properly. Proper.
Proper, proper.
Proper. Proper vile tunaifanya hapa Real Insight TV sponsored by Zetech Radio.
shule wajua lipe karo Ankole kaparo matu Usman Kamaro
We do it properly. We give you the best vibes and we give it to your views. Ndio maana inaitwa Views and Vibes Fiesta.
kofa kwa mimi amini ni jasho na damu zinatoka kiroga injili na treat kama dini saina Dubai zinakuja na mzinga wananidai na nijuzu waliringa Mungu.
Aje na harufu ya cologne sare na sijaikosaga form sare na sijailuza Jana niliota na perform na kabla kuota nilipa
Hey. Aliota ana perform.
Ah.
Na kabla wote bado alikuwa ameperform.
Wallahi, anaitwa Nyashinski.
imejana nika
By the way, big up to the director anaitwa director, unajua director wake?
Double sweetness.
tuliza
Ah, director wake unamjua?
Hapana.
nasikianga
Director wake alifanya kazi mzuri pale kwa video.
mwezi nizima
Mhm.
And as a female person,
ingia na
Aha.
naweza sema that thing was so done, eh?
Aha.
ukweli na sound unachocha.
Hey, hebu tuisikie.
Vile naifanya sio hoja, huku isi ni si tunazoza, tunaifanyaga,
Yeah.
Proper, proper, properly.
Proper, proper,
Proper.
tunaifanyaga
Proper.
Proper, proper,
proper, proper.
properly, tunaifanyaga.
properly.
Life iko order mpaka ukweli na sound unachocha.
Vile naifanya sio hoja, huku isi ni si tunazoza, tunaifanyaga
Yeah.
Proper, proper,
Proper, proper,
properly, tunaifanyaga
properly. Proper, proper,
proper, proper.
properly, tunaifanyaga.
properly. Properly. That was Properly by Nyashinski featuring Femi One.
Yes.
Wanasema the director alikuwa anaitwa, anaitwa Steve Mugo.
Aha.
Anaitwa director Steve Mugo, eh?
Steve Mugo. Aha.
Alafu alikuwa na dancers wake pale Anita, Jose, Monique, Sami, Salim.
Mm. Mhm. Kuna Monique, Jose, kuna Anita manze.
Ah, nakwambia.
Ah, the dancers waliweza.
Nyashinski, eh?
If you have seen that video, just go to your YouTube page and check out that video.
And imetrend 7.8 million views.
Kama hukuwa umeiona. It's a very good song. And by the way, it was released 2 years ago.
Lakini inavuma properly.
Yeah, lakini still inavuma bado hijaisha utamu, and that is Nyashinski.
Properly. Haiwezi isha. If you want to know, Kenya songs hazishangi ladha.
Aha. Mhm.
Ni watu wanaishanga ladha.
Okay.
Sasa nikikuwekea, I'll give an example of a gengeton ile ilianza.
Why? Mhm. Mhm.
Kata Upepo. No, you do remember? Na Kanyanga Lami. Eh?
Yeah, I remember those songs.
Kanyanga Lami. Yeah? Those ni watu wanaisha ladha, but the things still remain.
Still remain.
Eh?
Uh-huh.
So back to our stories.
Mhm.
We have another story that is going on.
Mhm. Uh-huh. Mhm.
We remember the killing ilifanyika Roysambu of the girl alikuwa anaitwa, what was the name?
Yeah. Wahu.
Rita Waeni.
Rita. Oh, Rita.
Yeah, so we have a chief government pathologist, Dr.
Rita Weni.
John Johansen Oduor. Tunamjuanga, yeye ndo anafanyanga zile kupasua mwili.
Mhm. Mhm.
Unaweza fanya kazi hiyo? Kupasua mwili. Ama kazi yako ni pale mayai pasua, samsa pasua.
Acha tu mimi nipasue communication hapa na kicheko.
That's true.
Uh-huh.
So Oduor anasema has released that Rita Mweni killer used a hacksaw to cut her bones and clipped off some of her fingernails to hide DNA.
Oh, fuck. What?
Dr. Oduor added that he had never seen a murderer like that and that the killer knew what he was doing. And it was that painful.
Mm-hmm.
Alitumia yani, okay. Okay, sijui, I guess I have the recording, sijui kama iko.
Hmm.
Let's listen to them.
The body and the neck, and the head was missing.
Those things are so.
There also the circulation of the body and both legs, whereby
Mm-hmm.
That is Oduor speaking on us.
Mm-hmm.
So tusikie.
Mm-hmm.
clean, so that now the legs were apart from the trunk. Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood, but this could have been after death. We've taken samples for analysis. Her body disarticulated.
So Oduor, yeye ndio pathologist, anasema hata kwa hiyo profession yake yote hajai kutana, hajaiona such a serial killer.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hajaiona. Mm-hmm. Such as. Uh-huh.
Amekuwa ameona so much.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ameona this guy has become so much, hajaifika this extension.
Uh-huh.
Yani mpaka unatumia such weird things to do your murder.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio maana I say my hashtag nowadays in my social media nasemanga #StandForTheGirls.
Mm-hmm.
#StandForTheGirls, it means ukiona dem ako anapitia shida, just talk to her. Unaona? Muongeleshe, umuulize, okay, nini za kuwa shida?
Mm-hmm.
This hii ndio ina lead these girls to go for those, those wakuwe lured to these money places.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
And the pathologist Oduor, we know that ako very skillful.
Mm-hmm. Yes, you know.
And ndio atoe this information, it means amefanya thorough investigations.
Mm-hmm. Investigation.
And still bado nasikia anaendelea na investigation, so there is still more to come.
Uh-huh. Mm-hmm.
And we will know, tutajua pale.
Mm-hmm. Okay.
But well, this is Monday Fiesta.
Mm-hmm.
And kama kawaida, we like your views. Tell us your views. What do you think about this murder? Afanyiwe nini akipatikana?
Mimi kenye nafikiria huu mwaka vile ambavyo umeanza na mauaji mengi, ni kaa inafaa iishie tu hapa tuanze ingine ama ijirudie tena juu.
Bana.
Wey.
Me, I guess this is not January. I guess kuna pale tuliruka last year, Ndio inaanza sasa.
Ndio sasa inamalizia.
Ndio tunaingia, ndio turuke mwaka.
Alafu sasa soon tuanze sasa kuruka because this thing, the things that are happening right now zinashtua.
Lakini unajua watu hawajui mwaka ni refu. Unajua watu hawajui mwaka ni refu.
Imagine this is January, we are on our 20s, date 20s, and how many people have been murdered right now?
Yeah. 20. Yeah. A lot.
A lot of people.
We can't count.
And without counting, these are just the cases zenye tumesikia, zenye zimeweza kufikia media. So, what about the ones behind the curtains?
There are many. On to our exciting topic, Akothee. We know of Akothee.
Mm-hmm. Yeah, Akothee.
Eh? Akothee yule Akothee. Eh, you know?
Mm-hmm.
The Akothee.
Yes, the Akothee.
So Akothee has opened an academy.
The marriage woman.
Eh. Anasema wanaume saba. Eh?
Seven.
Seven. Ai.
Marriage.
Hata kwa Bible kuna mwenye alikuwa na saba.
Na katoka.
Ni kama Yesu anarudi.
Alafu wewe unakaa tu kwa hiyo moja inakutesa, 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 songa.
So alisema unakumbuka?
You see, these relationships, wacha nikwambie.
Ah, lakini una pesa. Akothee ako na pesa ya kujimaintain. Akothee has money, you know.
Sikatai. Okay, I don't refuse ako na pesa, but hao wenye wanateseka kwa relationships, these people wenye wanateseka, wenye wana force issues, wenye wanakuwa like kila siku mtu anastuliwa, unajua nitakuwa, unajua nitakuwa, na bado tu umekaa hapo, like what are you doing there?
Okay. Hao ni wanauliwa. Those are the bad news.
Kuna mtu ambaye atakuprioritize huko nje.
On to our good news. On to our good news, eh?
Najua hutaki kusikia mambo yangu.
Akothee, no, I know because you know those we are from those bad news. Okay, on to our good news.
Yeah, okay.
Akothee has opened an academy.
Mm-hmm.
Inaitwa Akothee Academy and is ready and operational.
Mm-hmm.
Inasema
So which country exactly kuna wenye wajui?
iko side ya Kisumu. I think Kisumu ko. Okay, Nyanza places.
Mm-hmm.
Iko the Nyanza places.
Mm-hmm.
Inasema the PP1 and PP2 classes are managed in the lower school, while the upper school accommodates grade 1 to junior secondary.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Entrust your child with us, this is Akothee speaking, and we will impart self-care skills, proper hygiene practices, and shape them into wise decision makers.
Mm-hmm.
It's crucial that we take responsibility for our community as a strong family contributes to a robust community, which in turn builds a resilient society.
Mm-hmm.
A resilient society is key to prosperous.
Mm-hmm.
Mimi Kiingereza si changu na pia Kiswahili si yangu.
Mm-hmm. Sasa we yako ni nini? We una chochote hii dunia? Una lako yani.
Okay, resilient, prosperous nation, and the foundation we provide plays a crucial role in this.
Mm-hmm.
So the Akothee Academy, yesterday I was in one of his live video, aki launch.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
It's a nice school. Those wenye hamjaiona, the picture is around there.
Mm-hmm.
It's a nice school inaitwa Akothee Academy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The motto is desire to inspire.
Mm-hmm.
The motto is desire to inspire.
Mm-hmm.
And it has a modern classrooms.
Mm-hmm.
And I sijui pale alitoa hizi nyasi, lakini they are so green.
Mm-hmm.
You know, like they are so good.
Mm-hmm.
So big up to Akothee.
Yes.
And amefanya kitu mzuri sana.
That's a good thing to do.
It's a big move.
Tunaona like at least anajaribu these kids wasome. Huh?
Kabisa.
People should read and read.
Already kids wamekuwa enrolled.
People should study.
Yeah, kids wamekuwa enrolled and we know there is some partnership na wao.
Mm-hmm.
We have where is this cooking oil?
Mm-hmm.
There's this cooking oil wamewapatia a whole package ya the whole year for cooking.
Mm-hmm. Wow.
And then the Kenpoly wamewapatia tanks. We have Mwea Rice Millers wamewapatia over 200 kgs of rice.
Oh my God. Wow. Wow.
Mumias Sugar wamewapatia pia sukari pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, their partners wamekuja kusponsor the school because they know the benefit of it.
Mm-hmm. Yes, the benefit of kids being at school.
And kids are the future. Hata si tukiwa wadogo tuliambiwa these are the future.
Kids are the future, but manze hii future hii nikaa kuna venye sioni.
Hey, this future. Wazazi mtuambie, hebu mtupatie hii future mlikuwa mnatuambia.
Nikaa nitavaa macho nne alafu nione kaa nitaiona.
Ulikuwa unasomesha alafu unasikia hauji kama unasomesha president.
Ati you know you are ni kama hii kesho ifike. Hadi saizi bado tunaambiwa you are the future of tomorrow. So hii tomorrow, hii tomorrow hii.
Enyewe hata mpaka sasa tunangoja Yesu.
Ai, bado tunangoja tu hii tomorrow. Oh my God.
Tutangoja tu.
So you still have to wait.
Eh? Mimi nakumbuka tukisoma,
Meaning we still have a long journey to go. Uh-huh.
nakumbuka mwalimu wetu alikuwa anasema, you know when I'm teaching this class, that was anaitwa mwalimu, the name inapotea, alikuwa Mjaluo.
Mhm. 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 Mhm.
Akasema, you know when I'm teaching this class, I know I'm teaching a president, one day atakuwa president from this class.
Mhm.
Aki mwalimu, tafadhali tu prophesy who is that president? Me want to know.
Aseme tu. Acha kusema there is one.
Cause the whole of my class sahi we all know pale tuko.
Eh.
Eh? Wengine ni president to our homes peke yake.
Mhm.
Kama alimaanisha ni president to our homes, that's okay. But hakuna mwenye amefikia hata kwa cabinet secretary ama hata kwa the government, but it's okay.
Mhm. Mhm.
Maybe alikuwa na prophesy in the later days.
Mhm. Mhm.
So Akothee, big up. And we want to thank kabisa the social medias. Oh, wanatongwa Oh, Eric Omondi hapo there, hao amepanda.
Mhm. Wase wa media.
Because I remember alikuwa recent last week, Eric Omondi alikuwa ameenda kutengeneza daraja pahali.
Yeah. Oh yeah, I see that bridge, I saw it.
Walikuwa, you have heard of it, eh. So akajoiniwa na pia kina Mungai Eve to like walifeel ile sympathy after mtu yeye amedrown. Unaona? So big up to those celebrities.
But the Eric Omondi, I think he's doing something good. Like nimeona yeye sana is very supportive. In most of the things zenye zina happen, mostly anakuanga hapo. So and that's why the
Na sasa anasaidia watu wengi sana.
I think ndo maana unasema the hand that gives is the hand that receives.
Receives.
And that's why ana continue kukua blessed and blessed and blessed and blessed.
Kabisa.
Yeah, but he has been doing something good. Amekuanga wa kwanza, so like I'm trying to imagine if hangekuwa wa kwanza kusema anaenda kutengeneza, then maybe hata others could not have joined. So you see, a step you take like inaweza saidia a lot.
So yeah, that's good with the celebrities. Before we go to a short break pale, we know that our nearby Uganda, they have a new president.
Yes. A new president.
Ah, haujasikia?
Ah, sijasikia.
Ah, haujasikia hiyo?
Hebu niambie nisikie. Where is this president? Where did Museveni go?
So, hapa hii ni ya this is jana.
Uh-huh.
Yeah, it's 2 days ago when our former president Uhuru Kenyatta ali arrive at DRC. Oh, it's Congo, sorry, not Uganda.
Uh-huh. Uh-huh.
It's Congo.
Oh, Congo.
But ali arrive in a Ugandan airline.
Ay, karibu nishangae. Uh-huh.
Ali arrive in a Ugandan Eh?
Airline.
And anatoka wapi? Anatoka Kenya.
Kenya.
Lakini amearrive na nini? Ugandan airline. Not that. So alienda kuona the inauguration ceremony of the president elect anaitwa Felix Antonio. Antonio Tshisekedi. Congo have names. Anaitwa Felix Antonio Tshisekedi.
So like did they just do the voting like ya kawaida ama uh-huh.
Yeah, Congo had the elections and Felix won.
When was that?
I don't know, but I remember there was a time walikuwa na campaigns and yeah, Felix aka win the election.
Uh-huh.
But the thing ni, okay, we are celebrating Felix for winning, but how our former president Uhuru Muigai Uhuru, yeah, Kenyatta, Muigai Kenyatta and arrived in Congo DRC with a Ugandan airline.
Muigai Kenyatta.
Where was the Kenya Air Force? Where was the Kenya airline? Where was KU? Those are the questions to be asked. This is our former president, but he still owns that Yocheo.
Yeah.
He was a president.
Yes.
He needs protection.
So he still needs to be protected, to be provided for, and some of his things need to be catered for.
Yeah. Yeah. Bado anafaa kuwa na jet yake ile.
Yes, at least anafaa bado kukua kufeel that superior and yeah.
Eh? Eh, he's entitled to, eh? Eh. So hapa like the pictures inaonyesha ali arrive pale with a Ugandan airline.
Uh-huh. Uh-huh.
No soldiers. Ako yeye, sport yake vile alikuwa anavaanga, kitambi, oh sorry, kitambi yake.
Ay, landlord. So lazima ungesema hiyo.
Lazima ningesema because you know it's a inaitwaje?
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, ni kitu tu funny. Ni kitu tu funny. So ali arrive pale with those things. And hiyo ndio inanishangaza in a Ugandan airline. Wala mjaona, just visit there kwa social media Paul Njoroge mtaiona. Ndio mtaiona vizuri tu akiarrive. No security with the Ugandan airline but a red carpet. So we have our comments anasema, yeah, the best way to survive in this country is to confuse them.
Is to confuse them.
And Uhuru is doing it so well.
Exactly.
It's good, it's true.
Uh-huh.
It's true. Ebu wasome your comment.
Uh-huh. Let me read these comments for you.
Read the comments. Wasome.
So someone here is saying that Uhuru understands the fact that the current president can never be his friend.
It's true.
And you remember the speech that he made last before he was withdrawn by the current president?
He was not withdrawn. He was the president was elected.
Yeah, he was, how do we say? Yeah, something like that.
So
Alitolewa kiti like kitu kama hiyo. Mwingine akaingia usukani.
aliretire. Acha tuseme tu they retired. They retired.
Something like that. So I remember him giving out this, I have that video still, and he was telling these people in Mount Kenya region that they should be careful with whom they elect. And I remember him saying, it's better you to be led with an old man who is going to make a difference and make sure that your lives are better, rather than to elect a strong, energetic man who is going to make your lives worse. And he said that in an year time, you people will be crying.
And that's what have been happening. And now,
Also, if I quote what he said some time earlier, and he said, ukitaka kujua mwanaume, it's how he uses his power.
Yes.
Eh?
Yeah.
How he uses his power. I think he was referring to our president Ruto.
Yeah, exactly. Yes.
Akisema vile president anatumia Ruto, but sijaona president kama our dear president kama anatumia nini power vibaya, because we know hakuna pale ame squander pesa.
Yes.
We know things vile amefanya zinaendelea vizuri.
So, but what about the cases that were there last time? That a lot of money have been used in tourism and something like that.
Which government was that? Which government was that?
His government, Ruto's government right now.
No. No.
My friend, can you go and check very well about this tax thing?
If it was in tourism, it's not by that
They said he misused these things like each time and every time he must go outside country.
in this President Ruto regime.
And even if there is any occasion, or maybe some of the meetings and they have to meet with the governors and so and so, they make those meetings outside the country, like in US, in the UK, like in such places, while we have KICC here. So why can't they hold the meeting there? It's like State House. Why?
I guess I should. I can disapprove that.
Why must they just go outside?
I can disapprove that because I can disapprove that because the president, whenever he travels out, he does not.
How can you disapprove? Prove me wrong.
Actually, what he said, I will not give any fund at you go benchmarking to another country. Yet you have not done anything to your constituency. That's what Mr. President said. And when you were saying this, Mr.
Which president?
Ruto.
Mr. Ruto.
Yes.
But that's what they have been doing.
As we compare, no, as we compare, let us compare with Uhuru's regime.
That's what they have been doing. Uh-huh.
Uhuru's regime, whenever someone wanted to go out, we saw like some governors, they could go out twice or thrice a month. And that's our taxes being used. And then if it was President Uhuru himself, he could go like frequently. He is here in Uganda this time, next time he's in, I don't know, Ethiopia, next time he's, I don't know, in Canada. He could travel a lot. Huh?
Let me say I don't know a lot more about that because I have seen kuna pe tumeanza kukosana. Anyway, Tutakuja nayo topic next time.
Si kukosana, it's agreed.
Let us start with hiyo next time.
Hebu Wasomee comments bado.
Kuna wengine wanasema ama Uhuru ni president wa Uganda. Yeah, kwa hiyo mwingine anasema hivyo, so kuna mwenye anasema hii si kila mtu ataelewa, but we move on irregardless. Mwingine anasema Uhuru is smart. He puts no trust on the current government plans. He knows he can disappear any day, or rather, his plain mind was using M7 jet to show the other side that the old man with the white hat still has huge respect for him, and it has always been that way. Kuna mwingine hapa pia anasema Ruto forgets he will also be a former president and mwenye atakama after, I hope amfunze adabu. Wengine wanasema huyu angekuwa president saa hii tungekuwa tuna claim Worldcoin. Wengine, yani there are a lot of comments. Uhuru anapenda hii t-shirt sana, siri ni gani? Ati huyu ni Uhuru ama Hook? Anyway, anakula fiti. Mwingine anasema hapa si ni Northlands Airstrip. Mwingine pia anasema ukininyima means natumia ya jirani.
Nani mpaka anajua? That's hiyo imekuwa directed to the ladies.
Comment, hiyo ni Kenya.
Eh?
Ukininyima means natumia, not means, means, yeah.
Means natumia, means, eh. Eh, natumia jirani.
Natumia jirani.
Kabisa.
Manze, Uhuru aliwawarn.
Eh?
Mkajifanya ati mnataka kufunza mtu adabu.
Let us apply this in relationship.
Yeah.
Acha tutumie relationship. Tu apply kwa relationship, si ndio?
Aha.
Ukininyima natumia jirani.
Aha.
Tuendelee na hiyo conversation kwanza.
Exactly. So before, let us go for a short commercial break. Tumekuwa hapa for one full hour. Let us go for a short commercial break, then we come and continue the rest one hour. Na tunawawacha na ngoma ya Soundcraft.
Yeah.
Hii ni ngoma imeimbwa na TikToker, kuna featuring Godi Tena, kuna Tipsy G, kuna Kapi.
Soundcraft. Eh? Inaitwa Soundcraft featuring Godi Tena, Tipsy.
TikToker, that song. Najua mnaijua na mnaipenda.
TikTok napenda kuzitoka.
So tunaacha na hiyo wimbo. We are going for a short commercial break and we will be back within some minutes.
It's already 5 minutes.
Make sure you stay tuned. Exactly.
It's already 5 minutes past 3 and this is Views and Vibes Monday Fiesta.
Uh-huh.
Kama kawaida tunakuacha na hiyo wimbo. Ati hii ni Black Chocolate.
Ati black chocolate ni fine melanin
Black chocolate ni fine melanin. Toka nikapate kanapenda
Anasema fine melanin.
kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Like a boss.
Tena wema pewa tako.
Tena wema pewa tako kwangu ni clean, so buda fagia kwako nikuje ndogo juu takula kushoto usitake kuona na my dirty version nilijam nikasample mali yako manzi yako na mpango wako wa kando tunapiga threesome tunakusengenya Tibisa last
Tafuta mshenee. Kushoto kuona na maida version. Nilijam nikasample mali yako, manzi yako na mpango wako wa kando, tunapigaga threesome mimi kusengenya.
Aha.
manzi yako ashani
Manzi yako ashani